Bwana, kwa wapenzi wa movie na wale wapenzi wa movie ya Krrish, ni miongoni mwa movie pendwa kabisa hapa ulimwenguni, miongoni mwa movie ambayo hata wewe pia ambaye unanitazama sasa hivi kwenye roundup ya Fim Online huenda ukawa unaifuatilia sana. Ni miongoni mwa filamu kutoka India ambayo inapendwa sana. Sasa tunafahamu kwamba Krrish namba 1 iliweza kutoka, namba 2 iliweza kutoka, namba 3 iliweza kutoka, namba 3 ikafanya vizuri sana. Na miongoni ambacho waliweza kupata faida ni kwamba wakati wanaigiza ile movie ilibidi kwamba wapate ushirikiano na yule mshikaji ama director alikuwa amedirect na kutengeneza ile movie ya X-Men. Basi movie ikatoka kali sana. Sasa watu wakawa wanaulizia kwamba Krrish 4 namba 4 itatoka lini? Sasa imepita miaka mingi sana. Of course sasa according na waandaji wa filamu yetu, tunafahamu kwamba kampuni kubwa ya Yash Raj Film kutokea pale India ndo anasimamia huu mchongo na ndio watu ambao wamehusika kwenye kushuti Krrish zote, movie zote za Krrish kuanzia Krrish namba 1, namba 2 mpaka namba 3. Sasa sababu ambazo zinazofanya kudelay kushutiwa kwa Krrish namba 4 kwamba inasemekana kwamba mwigizaji mwenyewe mwenye movie yake Hrithik Roshan kwamba yeye bwana alikuwa anataka bajeti katika utengenezaji wa movie bwana, ilitakiwa kwamba yeye anataka bajeti takriban ya rupia kutokea India, rupia 500. Umeelewa? Hii rupia 500 ukiconvert kibongo bongo unapata takriban bilioni 140.5. Umeelewa? Na muandaji kampuni yenyewe Yash Raj Film wenyewe bwana walikuwa wanataka kwamba katika filamu hii gharama za uzalishaji, umeona bwana, zisizidi zaidi ya rupia 350 ambayo ni sawa sawa kuconvert kibongo bongo unapata bilioni 98.4. Sasa hapa unaweza ukashangaa watengenezaji wanataka bajeti ya chini, unaelewa? Alafu mwenye movie Hrithik Roshan yeye anataka bajeti ya juu. Of course unajua msanii yeye anataka kitu kizuri, unaelewa? Hrithik Roshan hapa anataka kitu kizuri, ndio maana yeye bajeti ameweka kubwa sana, unaelewa? Na wenyewe watayarishaji, nafahamu kwamba mtayarishaji ni miongoni mwa mshikaji ni yani Hrithik Roshan yeye mwenyewe yule ni mzee wake, umeelewa? Yaani ile Yash Raj Film mzee wake pale ndo anaisimamia, umeelewa? Sasa kumekuwa kama na mwingiliano hivyo, sikute kama mzee anaona kama matumizi mabovu ya pesa, si unajua? Rupia mzee wangu 500 ni palefu. Rupia 500 ni palefu. Kibongo bongo hapo kama nilivyokuja kuconvert mzee wangu, unapata kiasi hicho mzee wangu sawa na bilioni 140.5. Mzee anasema kwamba isiwe kesi. Yeye bwana akaweka rupia, akasema kwamba yeye anataka bajeti yake zidi kwamba rupia 98. Unaona bwana? Sasa ni miongoni mwa vitu ambavyo kifupi vinapendeza afu vinafurahisha, si unajua, kwa sababu sinategemea director yeye ndo anapangaga bajeti. Bajeti inapokuwa ndogo, msanii anaona na afueni, anasema afadhali sijatoboka mfuko sana. Lakini hapa kumekuwa na mkangaluko kidogo. Yeye mwenye filamu yake, actor mkuu Hrithik Roshan, yeye bwana ameweka mzigo mkubwa, alafu waandaji wanasema kwamba hapana. So kwa mantiki ya mvutano wa bajeti tunaendelea katika kushuti Krrish namba 4 namba 4, kwamba inatupa maono kwamba tusitegemee leo mwaka huu 2026, 27 wala 28, kwa sababu tunajua movie za zetu zina take lot of time, umeelewa? Zina take muda mrefu sana kuja kukamilika. Inaweza ikachukua miaka 3 mpaka 4 movie inashutiwa. So kwa wapenzi wa Krrish bwana namba 4 kwamba tusitegemee kwa Krrish namba 4 kwamba kutoka kwa miaka hivi karibuni, kwa sababu mvutano umezidi kuwa mkubwa kati ya Hrithik Roshan ambaye ni mtoto pamoja na babake ambaye anasimamia kampuni ya Yash Raj Film pale kutokea India, moja ya kampuni kubwa na bora ambayo imetoa filamu bora sana pale India. Ni miongoni mwa kampuni ambayo imefanya kazi na ma legend wasanii wakubwa pale India. Umeona bwana, pale Bollywood. Watu tunazungumzia kina SRK, Shah Rukh Khan mwenyewe, si unajua wakina Sunny Deol, umeona bwana, kina Sunil Shetty wamepita ile mikono pale katika kampuni ya Yash Raj Film pale India. Sasa na hao ndo wanasimamia mchongo mzima wa filamu yetu pendwa kabisa ya Krrish, na mvutano unaendelea bwana. Masuala mazima ya bajeti, tutegemee kwamba hii movie haitotoka mwaka huu hapa wala mwaka ujao wala mwaka wa kesho kutwa.
Kwa sababu haya mambo siku zote watu wanakaa mezani, budget ni hapa, agreement, watu wanapanga mipango ya kuweza kufanikisha jambo. Hasa kama bajeti yenyewe haijaweza kukamilika, kunakuwa na mvutano, basi tusitegemee hii, labda tuipatie time kidogo. Umeona bwana, labda uko miaka ya 30 na umeona bwana, mzigo unaweza ukawa tayari, mambo yashakuwa mazuri. Ila ni miongoni mwa filamu pendwa kabisa, na mimi nilivyoona hii habari nikasema ah, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa naisubiri sana Krrish namba 4, lakini nilivyoona mvutano ambao unaendelea kati ya actor mwenyewe mwenye filamu pamoja na kampuni ambayo inatengeneza hii filamu, hii chuma itoki leo, si unajua. Of course hii ni round up ya Fim Online. Mimi naitwa Dimswati Msafi. Leo tulikuwa tunapita kidogo, tunagusia upande mzima wa movie, kwa sababu sio tu masuala mazima ya muziki. Kwenye round up sisi tunagusa hadi masuala mazima ya filamu. Of course shout za kutosha ziende kwa director Jokes Joe X ambaye yupo nyuma ya kamera, ambaye anahakikisha kwenye round up ya Fim Online mimi Dimswati Msafi na share kama hivi. Of course subscribe pia katika upande hapo wa kikengele ili wapate huwa kwanza kupata zile taarifa zote muhimu za kiburudani kutoka hapa Fim Online. Until next time, bye bye.